Kwa majina naitwa Frateli Simon John Mugabe wa Jimbo Katoliki la Geita. Kwa majina naitwa Frateli Simon John Mugabe wa Jimbo Katoliki la Geita. Nasoma masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya Jumatatu katika juma la tano la mwaka wa kwanza wa kanisa. Kanisa pia linafanya kumbukumbu ya hiari ya Mtakatifu Bakhita. Somo la kwanza leo linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya kwanza mpaka ya 19, huku somo la Injili likitoka Injili ya Marko sura ya 6 aya 53 mpaka ya 56. Karibu tusikilize Injili. Masomo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakiizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alipokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa masokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Wakamsihi waguse ngaa la pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa walipona. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya 56. Tunapozidi kunufaika kwa matunda kadha wa kadha ya uinjilishaji maeneo mbalimbali ya ulimwengu huu, tunazidi kumshukuru Mungu kwa baraka kubwa hii ya uenezaji wa Injili kwa zaidi ya miaka 150 kwa Tanzania bara. Sambamba na shukrani hizo, Mama Kanisa leo anatualika tutafakari zaidi juu ya fadhila ya imani ambayo tunatafakarishwa zaidi na masomo yetu ya leo. Tangu awali katika historia ya ukombozi wa mwanadamu, baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva kumwasi Mungu, Mungu alinuia kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15. Mwito wa Abrahamu pamoja na ufunuo wa kimungu kwake ilikuwa ni sehemu ya kutimiza adhima hiyo. Kwa upendo wake mkubwa kwetu, Mungu alinena na mababu zetu hapo kale na kumjalia mwanadamu nguvu itokanayo na matumaini mapya ya ukombozi wetu sisi kwa njia ya mwanaye mpenzi Bwana wetu Yesu Kristu Masia, Adamu wa pili aliyerejesha uhusiano mwema baina ya mwanadamu na Mungu uliopotezwa kwa dhambi ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Hivyo basi hata leo hii Mungu bado anasema nasi leo ndani kabisa ya dhamiri zetu ili atimize adhima ya kumkomboa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Kama jinsi ambavyo tunatafakarishwa na somo la kwanza siku ya leo, tunatafakarishwa juu ya asili yetu wanadamu pamoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa macho. Somo hili linatoa katekesi ya kina kuhusu asili ya ulimwengu. Kadhalika, tafakari hii pia inajikita zaidi katika utoaji wa majibu ya maswali msingi juu ya asili ya ulimwengu pamoja na mwanadamu na vitu vingine vyote. Yaani asili yetu sisi ni ipi, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, kipi chanzo cha vitu vyote duniani na kadhalika. Kiini cha maswali haya yote ambayo yamekuwa yakiulizwa na vizazi vya nyakati vyote, msingi wake ni kutaka kufahamu, je, ni nini hasa na hatima ya maisha yetu hapa duniani? Kwa mantiki hiyo, tafakari ya somo hili la kwanza imelenga hasa asili ya maisha ya mwanadamu na vitu vyote ulimwenguni. Masomo haya yote Maswali haya yote yamekuwa ni sehemu ya mijadala mbalimbali ya kitaaluma yenye lengo la kudadisi na kutafuta ukweli madhubuti juu ya asili na hatima ya mwanadamu na vitu vyote ulimwenguni. Somo la kwanza linatafakarisha kuhusu uwezo wa Mungu na nguvu zake ambao unajidhihirisha katika uumbaji wa ulimwengu kwa njia ya neno wake mwanaye mpenzi Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya tatu. Mungu aliumba ulimwengu huu pamoja na utajiri wake, hali zake na utaratibu wake wote. Kazi hii ya uumbaji kwa mfululizo wa siku sita ambazo zilihitimishwa kwa mapumziko siku ya saba. Hivyo basi ni yeye pekee mwenye mamlaka juu ya viumbe vyake vyote. Ndani yake yeye tunajimudu na kuwa na uhai wetu. Hivyo basi, ndugu zangu katika Kristo, ni vyema kabisa kujiaminisha kwa Mungu, kusadiki yote anayosema na kutenda kwetu kwa moyo wote. Injili ya leo inatuelekeza jinsi ambavyo wagonjwa na wenye shida mbalimbali walivyotamani kugusa pindo la vazi la Yesu, wakiwa na imani kwamba kwa kugusa tu wataponywa na maradhi yao. Watu hawa wenye shida mbalimbali, wakiwemo wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali katika jumuiya ya Waisraeli, walichukuliwa kuwa watu wenye hadhi ya chini kabisa na najisi. Mara zote walitengwa na jamii zao. Pia walionekana kuwa ni watu ambao aidha wao wenyewe au wazazi wao wametenda dhambi na kumkosea Mungu. Hivyo kutokana na magonjwa yao walitengwa na jamii nzima. Ujio wa Masihi kwao ulikuwa ni ujumbe wa faraja uliojaa matumaini mapya. Kwa jinsi ambavyo walivyotengwa na jamii na kwa shida mbalimbali walizobeba na kwa imani thabiti walionayo kwa Masihi, ilitosha sana kwao kugusa pindo la vazi la Yesu ili watakaswe na kuponywa. Kwa kufanya hivyo, Yesu aliwaponya maradhi yao na shida zao zote. Hivyo basi ni mwaliko kwetu sisi leo ambao tunahangaika kumtafuta Kristo ili atuponye na shida mbalimbali tulizonazo, magumu na changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Tunapaswa kuwa na imani thabiti kwake na kwa kanisa lake ili uwezo wake ujidhihirishe kwetu na kwa kanisa lake takatifu siku zote. Tumwombe Mungu basi atujalie moyo thabiti wa imani kwake, kwa yule aliyemtuma kwetu na kwa kanisa lake takatifu. Pia Mungu achukue nafasi ya kwanza katika maisha yetu na tuwe maaskari hodari wa imani yetu, na yeye atajidhihirisha kwetu kwa mema mengi tutakayonufaika kutoka kwake. Tumsifu Yesu Kristo.